Ambapo liko hai, ambapo linatenda, linasema jambo na hiyo jambo inatendeka kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Tunapoenda kuisoma, ikubali na ifanye miujiza juu ya maisha yetu, na iweze kusaidia mwenye anayesikiza, mwenye ako mbali, mwenye ako karibu, wote iwasikie kwa wema wako na kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Inawe ukapokea heshima, ukapokea utukufu na ukapokea sifa, ni kwa sababu ni zako na hakuna kama wewe. Asante Yesu kwa sababu uko hai. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe katika neno hii ambao utakapolisoma siku ya leo, nikiamini kwamba itakuwa ya baraka, itakuwa ya amani, itakuwa ya furaha na then itakuwa ambao ni ya upendo na pia katika utakatifu mwingi. Kitabu ambao tutasoma ni kitabu ambao ni cha Ayubu 22 verse number 21. Ayubu 22 verse number 21. Tasoma hapo. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Tarudia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Nataka kufundisha kuhusu kitu kinaitwa kujua Mungu sana na kumutafuta na kumfikiria na kumuwaza na kumwangalia ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia. Mtumishi wa Mungu Ayubu, kati anaposema jambo hili ni baada ya Ayubu kukaa na kuona ya kwamba akijua Mungu sana mema itamkujia, sababu uzao wa tumbo lake hautaweza kuingia katika dhambi, hautaweza kuingia katika mahali ambapo isiyofaa. Wakati mtu anapotaka kuongozwa na Kristo na wakati mtu anapotaka kujua Mungu sana, ile mema inamujia katika maisha yake, katika kazi yake, katika kutembea kwake, katika familia yake na katika kuishi kwake. Ndio maandiko ikasema, mjue sana Mungu, Bwana, ujue sana Mungu ili uwe na amani, ili uwe na furaha, yale mema yaweze kukujia. Hawezi pata amani kama hujajua sana Mungu. Kati msichana anapojua Mungu akiwa msichana, hiyo wema unamujia na maisha yake yanaweza kubadilika, sababu ile wema ukimujia maisha yake itabadilika, sababu alimjua Mungu angali akiwa msichana. Kati kijana anapojua Mungu akiwa kijana, ile mema inamujia sababu alijua Mungu angali akiwa msichana, akiwa kijana. Kati mzee anapojua Mungu na anaenda kuita Mungu, ile mema inamujia, na ule Mungu anapomujia ile mema inamulinda, ile mema inamtangulia, ile mema inakuwa ya kumulinda pamoja na familia yake, pamoja na jamii yake, sababu amejua Mungu iliyo wema uweze kumulinda na kuweza kupata amani tena, mema imujie hata katika ndoa yake, katika maisha yake, katika kutembea kwake. Mama anayejua Mungu sana, boma yake inapata amani, inapata furaha, inapata upendo. Ni heri mama aliyemjua Mungu, sababu uzao wake utakuwa umekombolewa, utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utakuwa na upendo, sababu amejua Mungu, amejua mema, na ile mema itajia uzao wake, maisha yake, ndoa yake, familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni jukumu lako wewe mzazi, unaweza jua kwamba ukijua Mungu sana, ukimuelewa sana na umfahamu sana, mambo yako yaweza badilika. Sababu ukijua Mungu sana, maisha yako yaweza badilika. Vile unavyokaa leo ukute imeondoka, sababu umemjua sana. Usipomjua sana, wewe ndio uko na hasara. Ukimjua sana, faida ni yako. Kuna mtu anayejua Mungu sana, magonjwa yanatoroka. Kujua Mungu peke yake, mandojo inatoroka. Kuelewa Mungu ni nani juu ya maisha yako, na kuelewa Mungu jinsi anavyofanya kazi, na kuelewa Mungu uwezo wake na mamlaka yake, magonjwa yanatoroka, magonjwa yanatoroka. Kuelewa Mungu sana, unakuta mageneration zinaondoka. Kuelewa Mungu sana, unakuta maspiriti zimeweza kuondoka. Kuelewa Mungu sana, unakuta kwamba hata madhabahu zinayokusumbua ama madhabahu zote zimetumwa zinaweza ondoka, sababu kujua Mungu sana, maisha yako yanaweza badilika. Na ndio maana maandiko ikasema wema unakujia sababu ya kujua Mungu Sana. Ni vizuri kujua Mungu sana, na huwezi jua Mungu sana kama haumtafuti na kama huna bidii ya kuweza kumtafuta. Ndio ujue Mungu sana, sharti umtafute ili na wewe uweze kusaidika. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishie milele na kutawala, neno lako limesema kwamba tukujue sana e Bwana, ili tuwe na amani, tuwe na furaha na mema iweze kujia katika maisha yetu wa maiti. Ni asante kwa sababu tunapokujua sana, hapo ndipo mnaweza badilika juu ya maisha yetu. Tunapojua uwezo wako, mamlaka yako, ukuu wako Bwana, mambo yetu inabadilika, familia zetu zinabadilika, kutembea kwetu kunabadilika, kuishi kwetu kunabadilika. Bwana Yesu, tuumbie roho ambapo ni ya kukujua sana, tuumbie roho ambapo ni ya kuweza kukuelewa na hata kukufahamu mamlaka yako, uwezo wako, ili Bwana Yesu uweze kupewa heshima, uweze kutukuzwa, uweze kuinuliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu ni asante, sababu tunapokujua wema, wewe unatenda miujiza, wewe unajiinua Yesu, wewe unajipa utukufu, ni kwa sababu umetosha na hakuna kama ye Bwana, bali umeinuliwa. Tupe ufahamu Bwana, maponi wa kukujua sana na kukuelewa jinsi ungetaka tuweze ukaa. Baba, tusaidie kukuelewa zaidi. Bwana Yesu, tusaidie kukuelewa zaidi. Bwana Yesu, tusaidie kukuelewa zaidi. Hii neno inaposikiwa na msikilizaji wote hawa na mshirika wote, wacha iwe ya baraka juu ya maisha yake, wacha ya kutuma ujulikane sana juu ya maisha yake, juu ya kutembea kwake. Wacha hiyo neno ibariki, ubariki mshirika kupitia hiyo neno, itusaidie sisi zote tunapoweza kuisikiza, na ukapokea heshima na ukapokea utukufu na sifa zote za kurudia katika jina kuu la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, inuliwa sana, julikana sana juu ya maisha zetu, julikana sana juu ya kuishi kwetu, julikana sana juu ya kutembea kwetu, katika jina kuu la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu, sababu utatenda miujiza na utajiinua. Sifa zikurudie, utukufu ni wako. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen and amen. Asanteni. Mungu awabariki. Jehova Shalom awe pamoja nanyi.